Vipi, karibu tena kwenye The Queen Gee Show na kushukuru sana kwa kuchagua kuwa pamoja na mimi wakati huu hapa. Leo kwenye The Queen Gee Show tumepata nafasi ya kutembelea kituo kinacholelea wazee kilichopo Moshono, Arusha, kwa udhamini mkubwa kabisa wa Jamii Yangu Foundation. Nipo hapa kukuonesha yale ambayo yamejiri katika siku hii ya leo. Tafadhali endelea kwa pamoja na mimi.
Alright, so hivi ndivyo safari yetu ya kuelekea Moshono kwenye kituo cha Eretoto ilivyokuwa. Tulifika na kupata mapokezi mazuri sana kutoka kwa wenyeji wetu Bwana Martin, ambaye yeye ni mwanzilishi wa kituo hiki lakini pia ni mlezi, pamoja na Sister Immaculate ambaye yeye pia ni mlezi wa kituo hiki. Baada ya mapokezi mazuri kabisa, tuliketi chini na kusikia historia fupi ya kituo hiki cha Eretoto kutoka kwa mwanzilishi wa kituo hiki.
Hichi kituo ni kituo ambacho kimeanza 2014, lakini tulikuwa tunafanya kazi ilikuwa haijawa rasmi. Tulikuwa tunatembelea jamii kama sasa nyinyi mlivyokuja hivi, tukawa tunaungana hivi. Sasa tukawapelekea wale wazee vyakula, unakuta wengine ni walezi, ukimpa chakula hivi anaenda kuuza, anaenda kufanya nini. Sasa tukaamua kuchukua jukumu la kusajili kabisa serikalini 2017, 16 tukaanza kuandikia certificate. 2017 ikatoka mwezi wa 6. Ndio sasa tukaamua kusema hao wazee ambao tunawahudumia, ambao wengine unakuta tunawapelekea chakula ile cha kupika, anaenda kuuza ile chakula ale maandazi. Kwa tafute sehemu ambayo watakuwa wanakaa wale ambao unakuta unapelekea chakula, kuna wengine ambao wanaweza kwa jamii kamsaidia. Kwa tunafanya hivyo, ndio tukaanzisha kuwasaidia wale ambao hawana kabisa jamii ya kuwasaidia. Na tulianza mwezi wa 7 rasmi hapa. Tulianza kwa tuna chochote, tulikuwa tuna vitanda, tuna makochi tunavyoiona hapa, tuna meza ambao wanaweza wakalia chakula hivi. Nyumba sio affordable, lakini jamii inatuelewa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kwa hiyo ndio historia fupi ya kuanzishwa.
Baada ya kusikia historia ya kituo hiki, mlezi wa kituo hiki Sister Immaculate, yeye naye alikuwa na machache ya kuongelea.
Kama masista ndivyo tumemuunga mkono kweli.
Yeah.
Tumeona basi ni kazi ngumu sana.
Ni kweli.
Sisi tuna huruma ukiona wazazi kama hawa. Mtanihurumia, niko Mkongomani.
Okay.
DRC. Ndio Kiswahili yetu jambo ni mbalimbali, lakini tunasikilizana. Ndio ulivyoona sisi tumejikaza polepole, tuseme basi huyu baba amefanya kitu ya ajabu sana, na sisi wote tuna wazazi. Kama mmekuwa wazuri hivi ni ujue wazazi walijitolea. Na imefika kweli kama watu moja moja ambao wao wahangaike, akisha kuwa na hii miaka anamwachilia hivyo. Lakini makosa yetu ni kusema mzazi kisi kwa nakuya nazeeka, umutie mahali mazuri, umutie mzuri, akule kwa pesa unaleta chakula, alale mahali mazuri. Lakini wenye hawana akili wanawaachilia hivyo. Na sisi tunasema sasa sie tutumikie Mungu, tuwakamate tuwatie fasi moya, basi omwe arudie kwa Mungu na najua kama hatoki uwanjani.
Umemsikia Sister Immaculate. So niwajuze tu siku hii nilipata ajali kidogo kama ambavyo unaweza kuona. Kwa sababu ya mvua zinazoendelea Arusha, niliteleza na kudondoka. Bahati mbaya sana mkono wangu wa kulia uliumia, nilitenguka, na kama unavyoona hapa napewa huduma ya kwanza. Baada ya mimi kufanyiwa huduma ya kwanza, tuliingia jikoni ili kuwapikia wazee wetu. Bila kusahau, wiki hii ilikuwa ni wiki ya birthday ya watu wawili kwenye timu ya Jamii Yangu Foundation. Mimi mwenyewe pamoja na Frida ambaye sisi wote ni members wa Jamii Yangu Foundation. Kwa hivyo tuliona sio vibaya tukawapelekea pia wazee wetu cake Kidogo. Kwa hivyo tulikuwa na wasaa wa kukata na kula cake pia na wazee wetu. Tukapata wasaa mzuri kabisa wa kuketi chini na kula pia na wazee wetu. Kama nilivyotangulia kusema pia mwanzoni, ulikuwa ni wakati mzuri sana. Lakini baada ya kusema hayo yote, nina wito wangu kwako ya kwamba kituo hiki pamoja na vituo vingine ambavyo bado tunaendelea kuvitembelea vina uhitaji ambao sisi peke yetu hatuwezi kumaliza mahitaji yote hayo. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji support yako kwa namna moja ama nyingine. Endapo umekuwa ni mtu ambaye ukitamani kujitolea, weza kuwasiliana na sisi, tunaweza kuarrange namna ambavyo tunaweza kutatua na tunaweza kutembelea watu wenye uhitaji. Namba zinaendelea kuonekana hapa kwenye screen yako. Kituo hiki kwa mfano bado kina uhitaji wa kodi kwa sababu jengo wanaloishi ni nyumba ya kupanga, kwa hivyo wanalipa kodi kila mwisho wa mwezi. Bado wana mahitaji ya chakula, bado wana mahitaji mengi. Unaweza kuwasiliana na sisi na wote tukaona ni namna gani tunaweza kusaidia watu hawa ambao wanatuhitaji sisi hapa. Mpaka wakati mwingine, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi siku ya leo. Bye bye.